Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Swala la rapper Kanye West kudaiwa kuwa alikuwa akizionyesha picha za utupu pamoja na video za ngono za aliyekuwa mke wake kwa kipindi hicho ni miaka 2018 Kim Kardashian limeanza kuchukua sura mpya, na hii ni kutokana tu na reaction ya Kim Kardashian mwenyewe. Ilitajwa tangu mwanzo kuwa baadhi ya wafanyakazi wa Adidas, kipindi ambacho ilikuwa ni joint venture ya Yeezy pamoja na Adidas, walitoa malalamiko yao kupitia Rolling Stone kwa kudai kuwa rapa huyo alikuwa akiwaonyesha picha na video za utupu pamoja na za ngono za Kim Kardashian kwenye vikao kadhaa na hata kwenye interview za watu ambao walikuwa wakihitaji kazi, na hiki ni kitendo ambacho hakikuwavutia wafanyakazi hao, na kuna mmoja kati ya watu wa juu kabisa kupitia Yeezy ambaye aliamua kuandika barua kwenda kwenye uongozi wa Adidas juu ya hiki ambacho alikuwa kikifanya msanii huyu kuonesha hizo video pamoja na picha na hata kutumia maneno makali, yani maneno ya matusi kwa wafanyakazi wake, lakini hawakuchukua maamuzi yoyote. Na taarifa ambayo ilitoka siku ya jana, Adidas tayari wamekusha tangaza mpango wake wa kufanya uchunguzi juu ya malalamiko hayo, na taarifa ambazo zimetoka pia kwa sasa ni kuwa watu wa karibu wa Kim Kardashian wamezungumza na US Weekly ya kuwa taarifa hii imeweza kumhuzunisha pakubwa sana Kim Kardashian na kuwa kwa sasa ana mpango wa kumfungulia mashtaka mzazi mwenza huyu ambao walidumu kwenye ndoa kwa miaka 7 na kufanikiwa kupata watoto wa 4 juu ya hiki ambacho amekifanya, kama ni kweli alihusika kuzionyesha picha na video za ngono ambazo zinamhusisha yeye, na kuwa hiki ni kitendo ambacho ni unyanyasaji, udhalilishaji, na kitendo hiki alichokifanya rapper Kanye West ni cha kikatili na hana utu kwa Kim Kardashian. So hiki ndicho ambacho kinaendelea kwa sasa, reaction ya Kim Kardashian juu ya aliyekuwa mumewe Kanye West. Nafahamu tu kipindi ambacho Kanye West anafanya matukio hayo, yani kuzionyesha video pamoja na picha za Kim Kardashian za masuala ya faragha, walikuwa kwenye ndoa mwaka 2017 na mwaka 2018. Hii hapa ni SNS Manager.